Na kwa sababu mimi nimesema nitaongea, najua atatuma watu kunikujia, labda watakuja kuua mimi. Mr. President, I don't care. You can even kill me today. Mimi sijali. Bado uniue, usiniue, I'll still die. So mimi nitaongea tu. Na mimi I've always spoken. Hata ukiuliza kina Matiang'i wakati nilikuwa RC, I always spoke my mind. Nilikuwa naongea na wanajua mbona wako ni harass. President Uhuru mwenyewe nilikuwa namwambia, "Your Excellency, hapa tumefanya hivi kama Rift Valley," na anasikiliza na anafuata na anakubali. And we made a lot of progress. Sasa kusema kwamba you have got opinion over everything, yule mwenye anadiffer na wewe unamharass. Vile wanapanga tu harass mimi na hii wajinga ya Trans Nzoia wanajifanya viongozi kuja kusema propaganda hapa kwa sababu wana set stage ati waweke platform sasa nikuje nikuwe harass. It's completely useless agenda ambayo sisaidia mtu. Lakini utawala wa Kenya ikiendelea namna hii, wajue kwamba kutakuwa na mabadiliko 2027. We just giving them feedback. Ukitaka kusikia wasikie, kama hawataki kusikia ni shauri yao, but we mean well. Kama kuna shimo mbele, mtu akikwambia kuna shimo, usema anakukosea. Rafiki yako anakuambia hakuna shimo, wewe ndio unaingia kwa shimo. Adui yako anakuambia bwana kuna shimo, kutoka kwa hiyo shimo, nani atakuwa amekusaidia? The person you consider to be enemy. And some of us wanafikiri ni maadui, actually at the end of the day wanaona kumbe we mean well more than those people ambao wanaenda kuwadanganya na kusema fanya fanya finya wa Kenya, ongeza tax au fanya hivi. Mimi nafikiri yangu yataishia hapo. Nishukuru bwana kunipatia nafasi. Nishukuru
Orio muno.